E bwana, tuliweza kumkanya Museveni asidhubutu kuongelea mambo na maandamano hapa nchini Kenya, asidhubutu kutetea hii serikali ya Kasongo. Sasa yeye alifungua kinywa chake, sasa hivi amezikwa akiwa uhai. Na maanisha hivi kwa kifupi, kwa wale ambao hawajaelewa hiyo maneno. Kasongo wewe aliweza kuwekwa kwenye saduku, kwenye jeneza, watu wakazizungusha hizo picha zote kwa mtandao. Na kwa njia moja ama nyingine, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni aliweza kuziona zile picha akiwa rafiki wake wa karibu. Hilo jambo najua halikumketia vizuri kwa moyo wake, najua halikukaa vizuri ndani ya roho zake. So Museveni akaona ni vyema ajaribu kulizungumzia hili na kuwakanya Wakenya. Sasa yeye akajipiga kifua na akakuja hadharani kisha akasema, jamani Wakenya, mimi kama mimi mkiweza nifanyia hivi, hamwezi lala mkiwa uhai. Mi naweza wakatakata, niwafinyange, yaani niwamalize kabisa. Mimi sitaki kuziona hizo Gen Z, sijui ni za wapi. Sasa kuna kitu moja ambacho aliweza kusahau. Kwa dunia mzima, enda ucriticize watu wote. Enda kama wamekukosea, enda uwarudishie, lakini usiwahi jaribu kwa maisha yako yote kujaribu kutishia Wakenya ama kujaribu kumtishia Mkenya. Kwa kuwa ile wakati ambao unajaribu kumtishia Mkenya ni kama unampatia ruhusa ya kufanya hicho ambacho ulikuwa unataka kukiogopa. Museveni kwa ujeuri wake wote, yani aliangalia hivi akasema, wacha niwachokoze Wakenya. I'm sorry. Kaguta Museveni sasa hivi ako kwenye jeneza, kisha akafanyiwa mazishi pale TikTok. Wale hawachezi wakafanya mazishi na wakasema huyo ni Museveni, tumemuua, ndio huyu kwa jeneza. Wakampeleka hadi kwenye parliament ya huko Kampala. Jamani, never dare. Hata usiwahi dream. Kuna kitu moja ambacho watu hawajaielewa kuhusu Wakenya. Wakenya unaweza waona wakipigana huko kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ona bado wakichokozana huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini usiwahi jaribu ama udhubutu kudhania kama wanakosana kwa mitandao, wewe ujaribu kwenda kuwatoanisha ama kuwaambia sijui mafedhuli ama nini, watakuvamia. Jueni hivi, Wakenya ndiyo washaifanya Al Jazeera ikaomba msamaha. Wakenya ndiyo pekee tu washaifanya BBC, CNN wote wakaomba msamaha kwa jambo moja ambalo waliweza tu kufanya kimakusudi, wakitangaza habari za kwao, wakakuja wakalimention Kenya kwa njia mbaya. Wakenya waliweza kutoa fujo pale kwenye mitandao na kuambia kulizuka vita, yaani mambo hayakuwa mazuri hata kidogo. Mi nawaambia hivi, si mimi nawapatia siri. Usiwahi taka kukosana na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. They will troll you, they will find you, they will figure it out together. Nakumbuka jinsi ambavyo Wakenya walikuwa wamekasirika na wabunge wa Kenya na serikali ya Kenya mwaka uliopita, wakati tukipigania finance bill iweze kurejectiwa. Kwa nguvu za mitandao tuliweza kulisimamisha jambo kubwa ambalo budget ilikuwa inategemewa na taifa nzima. Wakenya hawakudhubutu hata kuogopa. Walienda on the streets, wakaitisha tear gas mingi. Wakati walipigwa na tear gas ya kawaida wakasema, sisi hatutaki tear gas ya kawaida, hii tumezoea, tunataka maji ya ile malori ya polisi. Sasa yale magari si yaliweza kukuja hapa ikiwa imejaa pale maji. Wakaleta maji ya kawaida, Wakenya wakazusha, wakasema kuwa si nataka maji yenye rangi.
Ili at least kuwe romantic romantic wakati tunaandamana kwenye streets. Jamani, hebu jiulize ni taifa gani lingine lishajaribu kufanya hivyo isipokuwa wa Kenya. Alafu president wa hapa tu Uganda kajaribu kutishia Wakenya, atauliwa kabisa. Kama sasa hivi ashauliwa kwenye mitandao, ashachorwa kwenye jeneza, na ukumbuke kwa miaka yake ya pale ya uzeeni. Sasa yeye najua ashaingisha tension wakati aliona zile picha, akaona jamani, mazishi yangu yatakuwa hivi, watu wastasherehekea hivi. Alafu ukiangalia pale kwenye comment section, kwa kuwa Waganda hawampendi rais wa kwao, sasa waliweza kusema Wakenya tunawasapoti, endeleeni, endeleeni kuinject. Unajua siku zote Wakenya wanaonanga kama Waganda ni washamba sana, na ni ukweli. Ukienda pale Uganda iko nyuma kiasi yake, sio makosa yao, sio makosa ya nani, but ukweli usemwe, Uganda imeweza kubaki miaka mingi nyuma. Same to Tanzania, although Tanzania is also catching up, but hizi nchi mbili zimeweza kurudi nyuma. Guys, have you ever noticed? Ingia sasa hivi kwenye Google ufanye hii research. In Uganda and in Tanzania, when you just search the most Googled country in that particular countries, either Tanzania ama Uganda, watakwambia ni Kenya. Exactly. Hata hao wanataka kukuja kuona Kenya iko vipi, kwa kuwa ukiangalia demokrasia ambayo iko Kenya iko at least tunaweza sema iko kiwango juu, si kama huko kwao. Kuna jambo moja liweza kufanyika katika utekaji nyara. Sasa wakajaribu kumteka mwanaharakati kutoka hapa Tanzania, hapa neighbor tu. Wakenya hata hawakuwa wanamfahamu, lakini wakati walisikia kuna abduction mahali ya raia sio wa Kenya ama raia yoyote, walianza kupiga mayowe kwenye mitandao na waliweza kutrendisha ile hashtag stop abductions and release huyo mwanaharakati kutoka Tanzania. Within hours, within hours aliweza kupatikana na akatolewa, na akashukuru sana Wakenya kuambia asanti sana mandugu zangu wa Kenya kwa jinsi ambavyo mmeweza kunionyesha upendo mkubwa, upendo ambao sijaionyeshwa kwetu nyumbani Tanzania. Yaani aliweza jamani kusema hivyo hadharani bila kuficha. Nao Wakenya ni akina nani? Wakamkumbatia wakamwambia, mwanangu, tunafurahi sana, hatungetaka sana jambo kama hilo liweze kufanyikia mtu mwingine. Sasa hivyo ndivyo waliweza kumrudishia sasa. Baada ya hilo mapambano naweza sema hakuweza kusimamia hapo, yaliweza kuendelea kwa muda mrefu. Pale kwenye mitandao usicheze na wao. Sasa mimi najiangalia hivi, nataka kusikia Yoweri Kaguta Museveni atarudisha nini. Kuna siku moja jenerali wa polisi ama jenerali wa jeshi la Uganda anaitwa Muhoozi, kitu kama hiyo, ni mtoto wake President Yoweri Kaguta Museveni. Alijaribu kutishia Wakenya akasema anaweza jaribu kuchukua mji wa Nairobi kwa dakika 45. Baada ya kusema hivyo, kile ambacho kilifuatia, Wakenya walimrudishia papa papa, wakatafuta nambari ya kwake ya simu wakampigia, yeye akakata, akaingiza baridi. Usicheze na wao. Ilifikia mahali ambapo alideactivate akaunti za kwake. Sasa hivi haezi dhubutu hata kidogo kuzungumzia lile jambo ambalo limefanyiwa babake kwa mitandao. Ila hiyo hiyo picha imesambazwa kwenye mitandao hata ya kwao. Hawezi jaribu kwa kuwa anajua akijaribu kuongea jambo kidogo hivi kuhusiana na Wakenya, anajua yale mambo ambayo yataweza kumkumba kwao nyumbani. So he cannot dare. He cannot dare. Mimi sijaiona taifa lingine kama hili letu.
Wakenya tumebarikiwa na hili ndilo taifa tu pekee ambalo liko hivi hivi jinsi ambavyo tunaliona ni sisi tu. We are so special and we are so proud of that. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku jamani, bye bye. Na kabla niweze kusahau, kabla tuweze kuzama kwenye mitandao, jamani, remember to subscribe, alafu mwende pale Facebook mtafute page ya kwetu inaitwa Eve Media Kenya, muweze kufollow ili tuweze kuwaekea content ya hapo, content tofauti na ambayo iko hapa YouTube. Enda pale pia TikTok na Instagram muweze kutufollow @EveMediaKenya. Jamani, utaweza kufurahia na utaweza kupata updates zote moja kwa moja. Usisahau hapa ndipo nyumbani mwa news na updates maridadi zinapochipuka, yani special exclusive ya kwake. Jamani, watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.